Tunasogea mbele zako watoto wako tuliojidhihirisha wakati huu wa mchana huu, sisi sote na vijana hawa, mkuu wa mkoa na wote waliopo hapa, tunaleta haja zetu kwako. Lakini Yesu, tunakuja kwako, tunaleta vijana wote wanaingia kesho katika mitihani ya kidato cha sita. Tunaomba division 1 ziwe nyingi kupita mwaka jana. Tunahitaji Bwana ushindi. Tunaomba haya yote tukiyakabidhi kwako Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ameongoza maombi maalum ya kuombea wanafunzi wa kidato cha sita ambao wanaanza mitihani yao ya kitaifa kesho. Akizungumza katika maombi hayo, Dr. Nchimbi alikuwa na haya ya kusema.
Huyu Mungu wa Tanzania ambaye ametubariki Tanzania kwa namna ya pekee, kama ametuwezesha na ametuonyesha makubwa kupitia corona, sembuse mitihani yetu atatuwezesha. Lakini lingine ni hili la Tanzanite. Li Tanzanite bonge kubwa moja tu bilioni 7.7. Mungu huyu atashindwa? Na ndio Mungu huyu na hajaondoka. Inaonekana Mungu huyu Tanzania yupo na ni Mungu wa kweli. Tunataka sasa kupitia kwenu udhihirike muujiza mwingine.
Mchungaji wa kanisa la Moravian Michael Rugandila pamoja na mchungaji wa kanisa la Kilutheri Emmanuel Rabia, walimu pamoja na wanafunzi wakizungumza katika maombi hayo walikuwa na haya ya kueleza.
Kanisani tumeomba sana kwa ajili ya form 6 pamoja na vyuo vya walimu wanaingia kesho kwa ajili ya mitihani. Mkuu wa mkoa tumeomba sana. Kanisani tumeomba kwa ajili ya vijana wetu na Mwenge tumeitaja, na shule zote za mkoa wa Singida tuwe namba 1.
Naamini vijana wangu mtafanya vizuri katika mitihani yenu, na kama alivyosema mama yetu, tusiogope korona, tumeshinda na mitihani tutashinda.
Biblia inasema hivi, mshike sana elimu, usimwache aende zake. Sisi hatukubahatika kusoma, lakini nilipokuja mimi sijawahi kusoma kabisa, lakini baada ya kuja kumpokea Yesu nikasoma, nikajua kuongea Kiingereza vizuri na nikaenda huko kwa sababu nimesoma. Sawa? Na nyinyi shikieni elimu sana. Yaani mizizi yake ni michungu lakini matunda yake ni matamu. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu zangu hapa, labda mko wadogo zangu lakini mko saizi yangu, na elimu haina cha kusema eti mimi ni mkubwa sana. Elimu ni kwa kila mtu ambaye ana akili. Sawa jamani? Kwa hiyo vijana wenzangu, someni, jitahidini. Masai na Wasii, jitahidini sana jamani, kwa sababu nyinyi ni marais mko hapa, mmekaa mawaziri mko hapa, Mawaziri wa wafugaji, ufugaji ndio mje kusimamia mang'ombe yetu. Unaona Wamasai tumebarikiwa na jua tumepata. Kwa hiyo someni. Sawa ndugu zangu, mmenielewa eh? Singida tutapata watu ambao watakuwa ni wasomi hali ya juu. Tukikutana unanikuta maana nasema ule Masai ni ule alikuwa anaongea eh. Biachwa hapa kaa hapa. Maana wewe si msomi. Elimu inamcontrol mtu. Yaani ukiwa msomi hauna shida yoyote. Unamwambia tu mtu njoo kaa hapa maana umesoma. Unafikiri mama asingesoma angekuwa mkuu wa mkoa? Msifunge mdomo. Semeni eh. Si kweli? Lakini alivumilia mateso ya darasani, kavumilia, anatandikwa na rula. Na usiwe na kiburi kwa walimu. Kitandikwa nyoroka hivyo hivyo, maana anataka ujue. Mungu awabariki sana.
Kwa sasa tunao vijana 475 wanaotegemea kuingia katika mitihani yao itakayoanza kesho siku ya Jumatatu tarehe 29. Vijana hao wameandaliwa vya kutosha. Tunamshukuru Mungu kwa Mheshimiwa Rais kuweza kuruhusu shughuli za kijamii kuendelea na shughuli za kielimu. Kwa hiyo vijana hawa tunawategemea watafanya mitihani na watafaulu kwa njia ya kutosha. Mungu awasaidie.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya pekee kabisa ambayo lengo kuu la ibada hii ilikuwa ni kwa ajili ya maombi ya mitihani ambayo inaanza kesho kidato cha sita, ambapo tumekabidhi kidato cha sita wote Tanzania kwa ujumla, pia kwa mkoa wa Singida na katika shule yetu ya sekondari Mwenge. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu katika ibada hii ya kipekee kwa ajili ya maombi maalum ya kuombea kidato cha sita. Alikuwepo kiongozi mkubwa kabisa wa mkoa huu, ni mkuu wa mkoa Rehema Nchimbi. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu kwa uwepo wake. Pia ibada hii imehudhuriwa na wachungaji mbalimbali kutoka madhehebu mbalimbali, ikiwemo walimu Na wanafunzi kwa ujumla. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa, na mimi ni kupitia maombi haya maalum wanafunzi wa kidato cha sita wanaenda kufaulu katika division 1 nyingi na division 1 na division 2 bila sifuri, zero wala sifuri. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kesho tutaanza mtihani, tutaanza na nguvu ya Mungu na tutamaliza salama, na matokeo yatakapotoka tutafaulu katika viwango vya juu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa kupitia siku ya leo tulipata ujasiri na adha mpya, au ningeweza kusema pia nguvu mpya katika kuianza mitihani hii. Inawezekana kuna wengine tulikata tamaa na mambo mengine mbalimbali, ila ni furaha nzuri ambayo leo kila mmoja imemwingilia kwenye moyo wake, na kiukweli naamini kwamba tutafanya vizuri kwa kuwa mama kama mama ametutakia baraka pamoja na ofisi ya mkuu wa shule na pamoja na walezi wetu na wote kwa ujumla tunawashukuru.
Kwa niaba ya wanafunzi wote wa shule ya Mwenge tunasema shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi ya sisi wanafunzi kurudi shule kwa ajili ya kufanya mitihani yetu ya kidato cha sita ambayo tunategemea kujiunga na chuo mwaka huu mwezi Oktoba. Tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu hata kule nyumbani tulikuwa tunasoma kwa nguvu pia, na pia hata Rais alijipanga akatupa kupitia TBC tukawa tunasoma na tulijifunza kweli vitu vingi na vipya. Tunaamini tutafaulu vizuri na tutafanya kitu kikubwa sana. Tunaamini matokeo yetu yatakuwa makubwa sana kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli kwamba hakutakuwa na kufeli, na tunaamini kweli hakuna kufeli kwa jinsi tunavyomtegemea Mungu na yeye alivyoweza kumtegemea Mungu hata kipindi cha corona kilivyopita, na sisi tunaendelea kumtegemea Mungu kwa namna ile ile, tukiamini tutafanikiwa na tutafaulu sana kwa kishindo.
Cha msingi, wanafunzi wenzangu, tujiamini tu, yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu, na imani tutaenda kufanya vizuri katika mitihani yetu na Mungu atatusaidia.